Tunaanza na wachangiaji. Mheshimiwa Simon Songe, jiandae Mheshimiwa Kakunda, jiandae Mheshimiwa Venant Protas, dakika 5 5.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi nami nichangie taarifa hii ya kamati ya PAC kama ilivyowasilishwa na mwenyekiti wa kamati. Kwanza niwapongeze sana kamati kwa taarifa nzuri ambayo imeletwa hapo leo yenye msisitizo kwa maeneo ambayo serikali inatakiwa kuyaboresha zaidi ili kufika kwenye usanifu na kuona thamani ya pesa kwa miradi ambayo tunaendelea nayo. Lakini nami niungane na wabunge wenzangu waliopita kwenye michango yao ya nyuma kuwapongeza sana mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ulioketi tarehe 19 Januari kwa kumpitisha Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee wa urais 2025. Naungana nao na hii wajumbe waliona hamna haja ya kusubiri kwa sababu maendeleo yamefanyika na sisi tumeyaona kwa kweli yamefanyika na hatukutaka kusubiri, na sisi tunaungana nao na Busega tuko tayari kwa ajili ya kazi kuhakikisha kwamba Mama Samia anashinda tena mitano. Taarifa imezungumzwa hapa na mwenyekiti wa kamati, nami nataka nichangie eneo moja tu juu ya ujenzi wa vyuo vya VETA, vyuo 64 kwa maana ya vyuo 63 ambavyo ni vyuo vya wilaya ambavyo havikuwa na VETA, lakini na chuo kimoja cha mkoa wa Songwe kule kwa Mheshimiwa Hasunga. Mheshimiwa Naibu Spika, mwenyekiti kazungumza hapa kwamba baada ya CAG kwenda kuangalia ukaguzi huu kuna changamoto ambazo zimebainika katika ukaguzi uliofanywa na CAG ikiwemo na ucheleweshwaji wa miradi hii ya ujenzi wa VETA. Na miradi hii imecheleweshwa kwa sababu ya upatikanaji wa fedha kutoka Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, miradi hii 63 ya vyuo vya wilaya na hiki kimoja cha mkoa, fedha za kwanza ambazo tuliweka kwenye mpango wa 2022/23 kwenye bajeti tuliweka bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa VETA hizi, na ujenzi huu ulikuwa ni wa haraka. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka kufikia Januari 2025 fedha ambazo zilikuwa zimeshatoka tayari zilikuwa bilioni 54 sawa na asilimia 54, ambapo sasa kuna baadhi ya VETA hizi ambazo zimeanza na ujenzi zimekaa muda mrefu zikiwa na maboma bila kuwa na vifaa kwa ajili ya kuwezeka na vifaa vingine kwa ajili ya kumalizia, ambapo ilikuwa ni kwa ajili ya majengo 9 na awamu ya pili ni majengo 8. Kwa mfano tukichukua pale Busega tayari tumeshaletewa fedha za ujenzi wa majengo, lakini ni kwa muda sasa umepita takriban miezi 6 hatujapata fedha za kuendeleza miradi, na majengo yamejengwa kwa maana ya maboma yamekaa pale, lakini miradi hii ilikuwa ni miradi ya kimikakati. Tulipowahoji Wizara ya Elimu kwa unyenyekevu kabisa walionyesha jitihada ambazo zimefanyika kwa ajili ya upatikanaji wa fedha, lakini fedha walikuwa hawajapelekewa na Wizara ya Fedha. Lakini pale mwanzoni walipelekewa baliki, walielekezwa wanunue vifaa kwa mara moja ikiwemo simenti, na simenti ilishanunuliwa muda mrefu. Kwa mfano kuna baadhi ya maeneo mpaka sasa hivi tunapozungumza tayari maboma yameshakamilika na simenti ya kuendeleza ipo, lakini hawawezi kuendeleza kwa sababu maboma yale bado hajaezekwa na ile simenti sasa inaharibika. Tuna mifano kwa mfano pale Busega tuna mifuko 718, ukienda kule Songwe kuna zaidi ya mifuko 1000, ukienda kule Mlele kuna zaidi ya mifuko 800 ambayo ipo na sasa muda wote inaweza kwenda kuharibika kama hatutapata fedha za haraka kwa ajili ya kunusuru miradi hii. Lakini wazo la Mheshimiwa Rais ambalo tunampongeza sana kwa kuja na wazo la ujenzi wa VETA kwenye wilaya ambazo zilikuwa na VETA ni wazo jema na lina tija kwa Watanzania, kwa ajili ya wale Watanzania ambao sasa wanaweza kujiendeleza kwenye VETA zetu kwa shughuli ndogo ndogo zikiwemo shughuli za upishi, fundi cherehani na kazi zingine, kupata elimu kwenye VETA zetu. Miradi ni mzuri.
Asante, dakika 5, asante.
Bwana Spika, naomba kuunga mkono hoja Wizara ya Fedha ipeleke hela Wizara ya Elimu ili miradi hii ikamilike kwa wakati.